Kwa shaytan yuweza kuja katika sura ambayo si sura yake aliyoumbwa nayo, hapo waweza kumwona, lakini katika sura aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala la, huwezi kumwona. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Na Allah amewapa uwezo wa kuweza kujigeuza katika sura ya binadamu, ila binadamu hana uwezo wa kujigeuza katika kitu kingine. Namaanisha, wacheni vile visa vya maskani, watu wakishapiga gumzo lao pale maskani, kila mmoja atoa vitu vyake vya urongo. Mzee fulani bwana mwanga yule, usiku ageuka paka. Hawezi kugeuka paka, hawezi. Wewe unaumbwa binadamu, utabaki binadamu hivyo, hata ukayatoa macho yote hivi, utabaki hivyo hivyo, hugeuki hata siku moja, utabaki hivyo hivyo. Waliopewa uwezo wa kujigeuza ni malaika na majini, ama sisi binadamu hatuwezi. Hati ukajigeuza ukawa mbuzi, sijui ukawa, au mtu akakwambia mimi nitakugeuza wewe kitu fulani, mwambie nigeuze mimi hapa nakaa, hanigeuze. Ukishindwa kunigeuza na kupiga makofi, unsikia wewe unajifanya mchawi, hanigeuze. Hapo hapo atakwambia bwana, haina haja bwana, haina haja. Mwambie umesevu wewe. Maana huwezi kufanya kitu, huwezi kumgeuza mtu, umgeuze hivi huwezi. Kwa wale khurafiyun utasikia katika karamati na nini wakitaja fulani alikuwa yuweza kugeuza mbuzi mbwa, hawezi kufanya chochote. Labda afanye kiini macho, wewe uone kama ni mnyama mwingine, kumbe ni yule yule, hakubadilika. Yani kuna tukio walieleza kule Hadhramut kule, waeleza tukio moja katika hawa makhurafi alikuwa akiwatapeli sana watu. Unajua hii mijitu ni kama mapasta saa nyingine watapeli tapeli watu. Inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil-batil. Sasa akamuona bwana mmoja wa Kihadrami ana mbuzi wake kama ni kondoo, enda kuchinja kula nyumbani. Jamaa akamsimamisha shekhe huyo, ajifanye yeye wali, amwambia huyo kondoo nipe mimi. Ambia mimi namtaka ukondoo, nikupe wewe vipi? Asema utanipa ama nitamgeuza mbwa. Nipe ama nitamgeuza mbwa. Yule mzee akamtizama Shekhe Asidi kweli, amwambia badala ya kumgeuza mbwa, si ungewafanya wewe wawili, mmoja mtukue wewe, mmoja mimi. Mbona hasidi hivi wewe? Akigeuka mbwa sili mimi wala wewe huli, sote tutaondoka na ndaa hapa. Sasa watu kama hawa kwa akili tu hawezi kufanya hicho kitu, hawezi, hana uwezo huo, hawezi kukigeuza kitu wala yeye hawezi kujigeuza binadamu. Kwa sije mtu akakwambia nitakugeuza sungura, mwambie wazi wazi, ukishindwa na kupaga mbao ya kogo huko nyuma, nitakupiga sawa sawa, na huwezi. Warongo tu, watishia watu tu. Kuna mmoja amwambia, hii imetokea hapa hapa Mombasa, amwambia mtoto mmoja, wewe babako mwanzo mganga mchawi tu yule. Yule mtoto akaenda akamwambia babake, baba, kuna mtu mmoja asema wewe mchawi. Yule baba akaja kwa kinyozi hivi, amwambia nani anasema hivyo? Ambia wewe wataka nikugeuze sungura? Yule jamaa asema wallahi sikumwambia bwana, mrongo mtoto wako, wallahi alazim sikumwambia. Anasema nasema nini? Mimi ninavyokuheshimu wewe nitamwambia maneno. Yani yuko radhi kuapa ili asalimike eti na mtu amwambia atamgeuza sungura. Hawezi chochote. Na kuambia tena hawa vile hawana adabu, mwambie hivyo hivyo. Ukishindwa na kupiga mtama hapa hapa, siwe kizere wajifanye wewe kizere, wewe wajifanye mganga, sio wajifanye mchawi, wewe wajifanye sahir mushrik mkubwa. Hanigeuze, niko hapa hapa. Lakini jua kitu kimoja, mbele za watu na kupiga mtama sasa hivi ukishindwa, na atashindwa na kuhakikishia, atakuheshimu, ataondoka pale na heshima yake. Siku nyingine akikuona sema, ni kijana mkorofi kweli kweli. Si mkorofi, wewe ndio mushrik mkubwa, wewe chawi wewe. Wako mtu washirikina wamejaa, wajifanya waganga, mpaka timu za mpira huku siku hizi zimekuwa basi, kuna mpira gani huko Afrika? Basi tu Ati timu hii atakumfunga timu hiyo, enda kwa mganga, puliza pembe, prrr, puliza pembe, kisha enda kubwa tatu bila. Wallahi alazim watu wafanye.